Unatosha.
Yesu.
Oh, natosha. Oh, natosha. Oh, natosha. Unatosha. Bwana Yesu. Unatosha. Unatosha. Wabariki Bwana Yesu. Wabariki. Wabariki. Hey, hallelujah. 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 Hebu fungua kinywa chako, endelea kuomba, mshukuru Yesu wakati huu. Bwana Yesu, ninakuinua na kutukuza na kuadhimisha. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri na pekee tena ambayo Yesu umeiandaa kwa ajili ya upendo wako wa thamani. Jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Nami nakushukuru Yesu, ninakutukuza, maana kila mmoja uliyempa nafasi hii ya upendeleo madhabahuni pako, nami natamka wakati huu kila mmoja upate kumtendea, apate kupokea kupitia kongamano hili la maombi na maombezi ambalo Yesu umeachilia baraka, amri na mamlaka ambayo itawale katika maisha yao. Ninaamuru Yesu upate kumtendea mema kila moja, ushindi wako na kibali chako kipate kutawala na nguvu zako zipate kuonekana maishani mwao. Asante Bwana Yesu, Mungu mkuu aliye hai. Ninakiri na kuamini, sema amen. Haleluya. Unaamini leo Yesu anakusudi na wewe? Unaamini leo Yesu ana jambo na wewe? Sema amen. Sema amen. Basi twende tufungue kitabu kile Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8.
Ninasoma Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8 kwa jina la Yesu. Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5.
Nasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 kwa jina la Yesu. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Amen.
Andika kichwa cha somo kinachosema amri na mamlaka ya kujiondoa katika miungu ya kigeni. Amri na mamlaka ya kujiondoa katika miungu ya kigeni. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Katika maombi haya ya amri na mamlaka pia tutazipitia zile amri 10 za Mungu, amri 10 za Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Zile amri 10
Ndiyo.
zimebeba siri na agano la Yesu katika mtu kufunguliwa kwake.
Amina.
Amri ya kwanza,
Ndiyo.
amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine.
Amen. Amina.
Hakuna kitu ambacho Yesu anachukizwa kama mtu kuwa na miungu ya kigeni.
Ndiyo. Amen.
au miungu mingine isiyokuwa ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Biblia inasema yeye ni Mungu mwenye wivu.
Ndiyo.
Yesu hajawahi kushirikiana wala kushare muujiza wake wala baraka zake na shetani, na hawakuwahi kuwa marafiki na hawatakuwa marafiki.
Amina. Amen.
Na ndio maana kuna watu wengine wanaogopa kuokoka kwa sababu wanajua
Ndiyo.
mtu anaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa,
Amina.
lakini siku atakapoamua kusema anaokoka, na labda alikuwa na miungu mingine anayoitegemea ambayo sio ya Yesu, akiokoka tu, jambo la kwanza, ili kudhihirisha kwamba Yesu amemwita, anaporomoka kibiashara, anafilisika.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kuna watu wengine wanashangaga, akiingia kwenye wokovu ndo mambo yake yanaanza kuvurugika.
Amen.
Anajiuliza, mbona mimi nimeingia kwenye wokovu, badala ya kufanikiwa zaidi, mbona nimeanza kuporomoka kiuchumi?
Ndiyo. Ndiyo.
Jibu ni dogo tu.
Amen.
Yesu hawezi kukubariki kwenye msingi wa shetani, lazima ubomoe.
Amina.
Yesu hawezi kukubariki kwenye msingi wa shetani, lazima abomoe ule msingi, aanze kujenga msingi wake mpya.
Amina. Ndiyo. Amen.
Ndio maana kuna mwingine anaokoka, mambo yake yanaanza kukaa sawa sawa.
Ndiyo. Amen.
Ujue yule alikuwa tu hajaokoka, lakini alikuwa hana miungu.
Ndiyo.
Alikuwa hana miungu mingine ya kigeni.
Amen.
Lakini mtu mwenye miungu ya kigeni, miungu ya kishetani, akiokoka tu, jambo la kwanza, ile miungu inachukua vitu vyake.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Halo?
Amen.
Ile miungu inachukua vitu vyake.
Amina.
Manake ule msingi wa kishetani unaondolewa.
Ndiyo.
Yesu anaanza msingi wake mpya.
Amen.
Usiwe na miungu mingine.
Amina.
Nisomee kile kitabu cha Kutoka sura ya 20.
Ninasoma kitabu cha Kutoka sura 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3 kwa jina la Yesu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Yesu Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha.
Mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amen.
Yesu anasema usiwe na miungu mingine ila.
Yeye peke yake.
Naposema Yesu ni Mungu,
Ndiyo.
maana yake tumekataa miungu mingine.
Amen.
Hebu rudia nilichosema.
Tunaposema Yesu ni Mungu, maana yake tumekataa miungu mingine.
Wewe ukikataa, unayenitazama
Ndiyo. Amen.
ukikataa Yesu sio Mungu, maana yake una miungu mingine.
Ndiyo. Amina.
Tumesoma kile kitabu cha Galatia sura ya 4 mstari wa 9 pa 8 na 9, ya kwamba baada ya kumjua Mungu wa kweli, usiende kuwatumikia kwa asili ambao wao sio, hawana Mungu wa kweli.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua, nimegundua kitu kikubwa sana.
Amen.
Mtu akishaamini Yesu ni Mungu hawezi kuwa wa kawaida tena.
Ndiyo. Amina.
Na mtu anayeamini Yesu ni Mungu
Ndiyo.
haombewi uzima, uzima anaupokea hapo hapo akishaamini Yesu ni Mungu.
Amen.
Yesu Kristo ndiye Mungu.
Amina.
Mtu ananena kabisa asubuhi mpaka jioni, rapa papa sika baba baba baba, Ala baba asubuhi mpaka jioni, lakini hajui anamwabudu Mungu yupi. Sema amen.
Amen.
Na watu wengi wanafikiri kazi ya Yesu ni kutoa mapepo. Kazi ya Yesu ni kuponya magonjwa.
Ndio.
Yesu sio kazi yake, sio tu kuponya magonjwa na kutoa mapepo.
Amen.
Yesu ni Mungu wa kuabudiwa.
Amina.
Narudia tena, Yesu ni Mungu wa kuabudiwa.
Amen.
Nasema tena, Yesu ni Mungu wa kuabudiwa.
Amina.
Kuna watu mpaka leo hawajajua kwamba kuna andiko linasema Yesu ni Mungu.
Ndio.
Hawajui. Wanasema tu, Yesu alikuwa ni mtoto. Halo? Halo? Alikuwa ni mtoto. Ni Mungu pia kamili.
Amen.
Ukitaka kujua ni Mungu, Biblia inasema naye walipomwona kile kitoto walimvika mavazi ya kitoto.
Ndio.
Sasa mtoto anavikwa mavazi gani? Anavikwa mavazi gani? Si ya kitoto.
Ndio.
Kwa nini Biblia inasema alivikwa mavazi ya kitoto? Maana yake Yesu hakuwa mtoto.
Amen.
Alikuwa ni Mungu kamili.
Amen.
Walimvika mavazi ya kitoto lakini hakuwa mtoto.
Ndio.
Yesu ni Mungu.
Amina.
Yesu ni Mungu.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Amina.
Alionekana kwa jinsi ya kimwili, lakini alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Amen.
Warumi sura ya 9 mstari wa 5 inasemaje? Nisome pale.
Ninasoma kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 5 kwa jina la Yesu. Ambao mababu ni wao,
Mababu ni wao, yani akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, ndio maana yake. Endelea.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Katika hao mababu, katika uzao wa Ibrahim alitoka Yesu Kristo kwa jinsi ya kimwili.
ndiye aliye juu ya mambo yote.
Oh. Huyu Yesu Kristo aliyekuja kimwili kabisa alikuwa juu ya mambo yote.
Ndiyo. Yote.
Endelea.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
I say umeenda kama Vodafasta, rudie tena. Umeenda haraka sana, hebu rudia. Unaposoma maandiko usiwahi kama tunachelewa, hatuchelewi. Rudia tena kusoma.
Ninarudia. Ninaanza kabisa Warumi sura ya 9 mstari wa 5 kwa jina la Yesu. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Kwa jinsi ya kimwili. Yesu Kristo ndiye aliye juu. Jamani, jamani.
Amen.
Yesu Kristo yuko juu
Amen.
ya mambo yote.